Kaunti ya Kwale kimeanzisha mpango wa Kenya Youth Unity in Diversity ili kuhamasisha vijana wenzao kote nchini kuhusu umuhimu wa kupiga kura. Mpango huo unaotekelezwa na shirika la World Radiance International unalenga kuelimisha vijana kuhusu haki yao katika masuala ya uongozi. Kikundi hicho kimesema kuwa wakati umefika kwa vijana kufanya maamuzi ya kutafuta changamoto au kutatua kunradhi changamoto zinazowakumba kupitia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakizungumza katika eneo la Ukunda, vijana hao wameahidi kuhubiri amani na kukataa kutumiwa vibaya na wanasiasa kuzua vurugu wakati wa uchaguzi ujao.
We don't need to see bloodshed in 2007. Our children are saying that. They are voicing out. They have called us to give them support, to listen to them, to give them dialogue. We remember the president during dialogue, during Gen Z protest, he was calling young people for dialogue. But right now, they have called us in the whole country for a national dialogue in matters of them participating in decision making. Come 2026 and beyond, 2027 and beyond 2027, we need a peaceful country.
Lakini vijana wetu wengi wao hawajajisajili kama wapigaji kura. Ndio maana sisi tumekuja kuwaonyesha jinsi ya kujisajili na jinsi ya kupiga hiyo kura the right way, wasikosee, kwa sababu saa zingine mtu anaweza kuwa amejisajili lakini hata hiyo process ya kupiga kura yenyewe hajui. So sisi lengo letu ni kuwaonyesha jinsi ya kujisajili, kukua kama mpigaji kura na pia vile ambavyo unafaa kupiga hiyo kura.
We are sensitizing our youths on their rights, especially their electoral rights, because a generation that does not vote, that does not question, that does not demand accountability, is a generation that risks being forgotten. But a generation that votes with knowledge and organizes with purpose, that speaks with clarity, that is a generation that cannot be ignored.
Ningewaomba viongozi wa kidini mbalimbali kwamba tuwe karibu na vijana, tuwape mwongozo mzuri, tuwape maono, ili kama ni kujiunga ama kuendeleza nchi yetu, tutaendeleza nchi yetu kwa njia ya amani na kwa njia ambayo itakuwa ni yenye mwelekeo, kwa sababu vijana ndio watu ambao tumewategemea.
Na